Hapa Kiboroa tangu 1914 to today.
Mshike mshike kwenye hafla ya kutegua kitendawili cha maskwota kaunti ya Trans Nzoia. Lakini mazungumzo ya meza duara yalipogonga mwamba, waheshimiwa wakaanza kushikana mashati. Mzee huyu akisalia na athari za mvutano huu.
Aombe msamaha sahi. Na mbona hawezi enda? Hawezi enda. Hatatoka hapa.
Juhudi za askari huyo zilikosa kuzaa matunda. Ilikuwa hafla iliongozwa na kamati ya bunge kuhusu ardhi, maskwota 21,279 wakiboroa kutoka kaunti ya Trans Nzoia wakijitambulisha ili watathminiwe na kamati hiyo.
Mimi nataka kuomba mjumbe ya sehemu hii awaje kupinga ripoti ya mshamba ya ex-Ronso Farm.
Matamshi ya mbunge huyo wa Endebess Robert Pukose yalionekana kumkera jirani ya mbunge wa Saboti David Wafula ambaye alikuwa mwenyeji wa kikao hicho. Hapo ndipo kizaazaa kiliibuka. Licha ya hayo yote, mwenyekiti wa muda wa kamati hiyo, mbunge wa Rangwe George Oner, aliyekuwa ameongoza wanachama wa kamati ya ardhi, alijitenga na kizaazaa hicho huku akiahidi kuiunda ripoti kuhusiana na ziara hiyo na kuiwasilisha bungeni. Ilionekana ni kana kwamba siasa zilichangia pakubwa mtafaruku huo, ikizingatiwa matamshi ya waheshimiwa hao na wenzao siku moja baadaye.
Kwa hivyo wasisikie hii mambo ama porojo yenye mambo yenye imetokea kidogo kati yetu, wafikirie hapana, sasa ni hivi, huyu anaenda kivyake, hapana.
What is his agenda? Agenda yake ni nini? Kwa sababu kama umekuja ndani ya Jubilee, uconvince your people also waje ndani ya Jubilee.
Swala ambalo vilevile limeibua hisia kutoka kwa wabunge wengine kutoka eneo hilo.
Licha ya kupotoshwa jana, nataka niambie viongozi wenzetu isifanye hiyo ilete mgawanyiko miongoni mwetu.
Yale maneno yalifanyika jana, as leaders we condemn. Lazima patiane heshima kwa Mheshimiwa Wafula Lazaro.
Maskwota hao ni miongoni mwa wanaodaiwa kutendewa dhuluma za kihistoria. Philip Murutu, Nipashe Wikendi.